Ndugu washiriki, kongamano letu la leo ni moja ya shughuli zilizopangwa ili kukaribisha kilele cha maadhimisho ya Siku ya Idadi ya Watu Duniani ambacho kitafanyika rasmi tarehe 11 mwezi wa 7 katika ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein hapo Tunguu. Lakini kongamano hili litajumuisha mada kuu mbili ikiwemo masuala ya afya ya uzazi pamoja na masuala ya idadi ya watu na maendeleo. Lakini ndugu washiriki, katika kuelekea kuadhimisha siku hii ambapo kama kauli mbiu yetu inavyosema kwamba tuwezeshe uzazi salama na tuimarishe fursa kwa wanawake na wasichana, na mimi naomba kuendelea kuongeza maneno yangu kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa matokeo ya sensa ya mwaka 2022, idadi ya watu duniani imeongezeka ikiwemo Tanzania, na katika watu bilioni 61 imeendelea kuonekana kwamba idadi ya vijana ni kubwa zaidi. Kwa hivyo nilikuwa naomba kutoa wito kwamba pamoja na mambo mengine kwamba tunaendelea kuifata kauli mbiu inavyosema kwamba bado tunatakiwa kuimarisha na kutoa fursa kwa wanawake na wasichana, lakini ningeomba kwa ujumla wake tuweze kujadili maendeleo ya vijana zaidi, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya taifa letu, na tunafahamu tukizungumza wasichana manake tunazungumza vijana wanawake. Kwa hivyo vijana wanawake pekee yao tukisema tuwajadili kwa ujumla wao, tunaweza kwa namna moja au nyingine tukawa hatujatatua sana fursa za vijana katika lengo la kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. Naomba kuchukua fursa hii kuwapongeza sana watu wa UNFPA kwa jitihada zao kubwa za kuleta au za kusaidia nchi yetu ya Tanzania kupata maendeleo. Lakini vile vile kwa kudeclare interest, tunashirikiana sana na UNFPA kwenye mambo mengi ya vijana katika swala zima la uzazi salama, afya ya akili pamoja na mambo yote ambayo yanaleta ustawi wa kijana. Kwa hivyo UNFPA hongereni sana. Nilikuwa pia naomba kupongeza kwa UNFPA kwa kuja na mfumo au kwa kuja na program ya U-Report ambayo sisi wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tunafanya nao. Na U-Report ni program ambayo inamsaidia kijana kuweza kupata ufafanuzi wa kiafya kupitia mtandao wa simu. Na wala sio simu lazima ziwe za smart, hata simu ya kawaida. Na lengo ni kwamba hata vijana ambao wana uwezo mdogo wa kutumia simu waweze kushare na kutoa fikra, lakini na kuuliza maswali juu ya afya zao ikiwemo mabadiliko ya mwili na mambo mengine. Kwa hivyo tunakupongezeni sana UNFPA. Lakini vile vile katika masuala ya wasichana bado tunaonekana kabisa kwenye kijamii kuna wasichana wengi hawajajitambua. Lakini pia tukizungumza wasichana, wapo wasichana ambao wako katika hali ya ulemavu. Kwa hivyo wana specialty yao na tunahitaji kufanya kazi ya kuwasaidia, lakini kuangalia mazingira yao na kutambua vipaji vyao, nguvu zao, fikra zao, kuzi-include katika masuala yetu ya mipango ili kuhakikisha tunawasaidia, lakini tunaleta maendeleo kwa nchi yetu. Kwa hivyo pia ningeomba sana kupitia kikao hichi, pamoja na mambo mengine, tuwajadili wasichana ambao wana hali maalum na mkakati gani mkubwa wa serikali wa kuweza kuwawezesha kujitambua na kuweza kuperform katika masuala ya kijamii, ya kisiasa, ya kiuchumi pamoja na masuala ya maendeleo kwa ujumla. Kongamano letu hili la kuadhimisha maadhimisho ya Siku ya Idadi ya Watu Duniani 2023 nimelifungua rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.